Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Kwa ajili ya ile sekta ya kilimo. Ile ndio inafanya tukue hapa kwanza. Na kinachofanya hivi ni kwamba baada ya sisi kupata haya maono, tuliazimia mara moja ya kwamba maono haya yakuje kwetu Bubembe, yakuje kwetu Kazimia, kwa sababu la msingi. Na sababu hii kubwa la msingi ni nini? Ni kwamba sisi tunalima, ni kweli tuko walimaji, Wabembe ni walimaji, lakini tunalima vibaya. Tunalima vibaya. Tunapotazama kwa undani tunakutana kwamba wengi wanalima, lakini wanalima kwa sababu tu ya kula, wapate chakula. Utakuta ni mlimaji wa miaka na miaka 10, miaka 20, na maisha yake yote ni mlimaji, lakini hana kitu. Anakulaka tu, na wakati mwingine kula kwa ugumu sana. Sasa sisi Espoir Afrique, maono yetu ni kumpeleka mlimaji atoke katika ulimaji usiokuwa na faida aingie katika ulimaji wenye faida. Maana yake apate chakula na akisi mahitaji mengine, anaweza kufanya projet zingine kwa njia ya mlimo. Amen. Amen. Nikienda nasema amen usichukie kwa sababu niko pastor, niko mtumishi wa Mungu. Nimezoea kusema amen. Na amen tu inamaanisha ni vile ndio kisiriko. Nimeangalia na kugundua pamoja na entreprise yetu hii Espoir Afrique, tumegundua ya kwamba Afrika inaendelea kugandamizwa kwa upekee. Tuko tunaongelea Ubembe, umeendelea kugandamizwa. Unagandamizwa na nini? Tunagandamizwa na maisha ya kutegemea wengine. Hivi saa hii kuko wenye walikuya humu kwa ajili ya ile tabia imeshakolea ndani yetu. Kuna wale walikuja humu wanakuya wanasema tunaenda mpaka tunaenda kupokea kule, si ni vile? Kuko wenye wanasema tunaenda kupokea kule, na kuko wenye walipatia invitation, mwaliko anasema uo ese topokela uo topokela kule, wanatuletea nini? Watatupa faranga. Na kuko wenye walikatala mwaliko juu hawatawapa faranga. Shishi ye uo juu tabashimbe faranga. Sitakuya kule juu hawatanipa hawatanipa unga. Mitatu unaanza kuingiza pesa. Unaanza kuingiza nini? Pesa. Sisi wenyewe ndio tutakupatia mbegu. Tutakupa mbegu bure. Amen. Mbele tulete hii projet hapa, tulifanya hivi. Tulitoa jasho na kutupa. Tulitumikisha akili na akili tukaitumikisha mpaka na kichwa kuluma. Baada ya kureishire projet, Tunaweza beba sasa. Tuliingia mu experimentation ya hii projet ya hii culture, manake ya huu mlimo. Experimentation manake kujifunza ule mlimo. Tumeanza tokea mwaka 2023, 2023 ndio experimentation ilianza. Sio kwamba wa ingénieur agronome hawakuwa wanaelewa ule mlimo, wanauelewa, lakini tulitaka, kwa maoni yao walisema inabidi tufanye teori na pratique vitupatie jibu hili moja. Mashamba zilipandwa, experimentation ikafanyika, wakajifunza yenye inaitwa macaprice ya culture. Maana yake caprice ni nini tena kwa Kiswahili? Maana yake mbwe. Unajua mtu kama vile bana, kuna mtu ambaye hakamatiki, eh? Wakati tuna caprice, nafikiri tunaelewa ile Kiswahili pale. Projet yetu ina prévoir anaweza akafikia katika mavuno yake kiwango cha pesa kuanzia kuweka moja, anaweza akafikia mwanzo ni $2000 kupanda. Iko $2000 kupanda kulingana na shamba vile ulitengeneza. Lakini sisi kwa hesabu zetu, kwa sababu tunajua mule mtakuwa miti ngapi mwile eka, tunajua mti mmoja utatoa matunda yapata ngapi, tunajua vile vitu vyote. Mwanzo ni $2000, hauwezi kuwa chini ya $2000, hapana. Na zaidi ya ile unapewa ng'ombe ya bonisi. Ule ambaye alilima eka atapewa na ng'ombe ya bonisi, anaenda kufuga. Tunapenda tufuge na tulime. Maana yake ukilima eka 5 uko na zaidi ya $10,000 na ng'ombe 5 za kufuga. Espoir. Espoir. Kwa hiyo sisi zile ng'ombe haiko za kufuga kumungini. Tunapenda Wabembe watie maferme. Hapa kwetu Ubembe tunajua kuko vita inaitwa vita ya ufugo. Tunaelewa? Vita ya ufugo. Inabidi tuprouve kama hakuna mwenye hawezi fuga. Kuingia chini ya eka moja 52 kare utapata pia bonisi. Baada ya kupewa pesa utapata bonisi ya idadi fulani ya mambuzi. Ukishuka kwa 51 vile vile una bonisi ya mbuzi fulani. Ukishuka ku 25 metre carré utapata kuku fulani. Na unapofuga vizuri, Espoir, Espoir, ukifuga vizuri ile mifugo yako ku deuxième phase, na ukilima vizuri deuxième phase, tunaweza kukupatia pia mkopo makusudi ile kazi yako iendelee zaidi, makusudi ulime tena zaidi, makusudi uendelee kutengeneza ufugo wako zaidi. Na wakati yenye tunaingia saison ya pili, tunaweza kuchukua ile pesa kidogo kidogo mpaka vile utamaliza kwa yale mavuno yako, tena unafaidia vile vile ile itabakia. Amen. Amen.
Hii faze ya kwanza ya projet tutatumika na wao. Kufaze ya pili kweli tunaandaa kuleta misaada ya kilimo kwao. Tunaandaa tuwaletee magogio kwa sababu ni watu wazuri kwetu na walituelewa. Tunawaletea pia mipanga, jembe, arozware na kadhalika. Vile vitu vyote vinaandaliwa mukaneva yetu kwa wale ambao watakubali kutumika na sisi hii turu ya kwanza. Kabla tuingie ya pili, tutafanya vile kwao. Amen. Amen. Basi kwa hiyo tutakuja watafasiria vizuri sasa juu ya dawa. Amen. Hii ni sisi tunaitengeneza, inaitwa pilipili dawa bio. Manake tunalima na kuvuna bila kutia engrais chimique. Walitumia maengrais chimique juu tukue maskini zaidi. Iwe udongo wetu. Sasa tuko tunataka tufukuze vile vitu. Basi tunamkaribisha engineer Papa Augustin, karibu. Tutapiga basi mikono kwa ajili yake.
Hamjambo. Umeshapewa bendera kama na hii? Kama umepewa, nyanyua juu tuone. Sawa sawa sawa. Pewa. Kwa kweli ndugu Polidor, sisi ndani ya ekipe tunamuita baba kwa sababu ni chombo. Hamjui mko navyo hapa, hamjui. Ni chombo. Tunampenda sana. Pia alituambia iko na wazazi, tulifika tunakuwa na siku sawa ine hapa, tumefurahi sana. Heshima kwenu baba. Ndio. Tutaongelea zaidi juu ya ile mlimo wetu ya pilipili. Mie ni ingénieur Augustin. Nilianza jifunza ile pilipili depuis kwa école secondaire, nikaingia ku université na isomaka, na mumaisha nikakutanana na Papa Patient, akatuzungumzia zaidi juu ya projet na tukakubali kumfuata. Depuis 2023 ndio tulianza jifunza hii pilipili na ndugu Patient. Sasa vile ameeleza, tulipanda nafasi za mingi ili tujue kama itajiadapte kubudongo yayo yenyewe inastahili. Donc tuliipanda nafasi kwenye haistahili, ili sasa tunakia ipanda kwenye stahili, tuangalie kama itatosha zaidi ya kisi ilitosha kwenye haiko udongo wao, na ilitosha vizuri. Tuna mapicha, tuna mavideo ndani ya matelefone, na ndugu ambaye anahusika na media na zingine mavideo za pilipili kisi ilikamata nafasi ambayo. Sasa kwa kuisoma sana, Ubembe ilikuwa ndio mji ambao unahitajika kwa ajili ya pilipili ile wakati tulifanya utafiti, kwa sababu inalomba kuwa na udongo ambao ni udongo utegetege, inalomba ikuwe nafasi huko joto kifukutu, inalomba ikuwe nafasi kwenye akuyakuwa degrade ama kwenye udongo haiharibika, kungali matière organique abayatia kwa zile mboleo za kizungu kizungu. Tulipita pita mingine mengine, tunakutana budongo imesha haribika sana. Wazungu waliletea watu ile mamimea na zile mbegu zingine zikaharibisha udongo. Lakini hapa mko na bahati sana, sijui kama mkuwapokea ama je, lakini hapa kungali udongo mzuri. Pilipili yenyewe sio ile pilipili ya tunazoea ona kawaida, ni ile pilipili ya mrefu tunaita piment cayenne, ni ile pilipili mrefu.
Sasa ile pilipili inalomba kutayarisha udongo mbele ya kuipanda. Mbele ya kutayarisha udongo tunafanya kitu ambacho tunaita germoir. Tunaelewa germoir? Kuna wale ambao hawaelewi germoir. Tutapata wakati tutawafunza vizuri germoir, na wale ambao wanaelewa wataonesha wengine, tutasaidiana pamoja ili tu réussir. Après kufanya germoir, tunatengeneza shamba kwa tutaitia. Mara mingi tunachimba mashimo na tutabaonesha distance écartement fulani ambayo tunaweza kupandia hapo. Na kitu ambayo basi ya kusemea sana, ile pilipili inavunwa, tunasema récolte iko échelonnée, inafuatana, yani ikishaota kisha ile miezi 3 unaweza kuivuna kila posho, unaweza kuwa navuna kila posho. Haiko sio ulipanda sawa vile tunaweza panda tuseme maharagi, wanapanda maharagi huko. Sasa unaweza panda maharagi, inaota, unaongola, unabeba, inaishia pale. Hapana. Pilipili unaweza kuikula hata miezi 7, na kwa nini isifike hata mwaka mmoja? Uko nakula kila siku ya posho unavuna. Unasikia potentialité ya richesse yenye iko mwa ile pilipili. Unaweza ivuna, ndio récolte tunaita iko échelonnée. Mimi najua wengi watajiuliza sasa, wakati ya kipwa, wakati ya hakuna mvula, tutafanya hai? Ile pilipili projet inapanga ianze wakati ya mvula, tunaita saison A. Wakati ya mvula inaanza. Sasa unapita 3 mois wala ulishaanza vuna. Sasa tunaingia mu saison B wala ulishaanza vuna ile pilipili. Sasa tunaingia mu saison C. Saison C inakuwa wakati wa kipwa. Wakati wa kipwa we mwenyewe ulipanda ngambo ya iko ngambo ya tingitingi, kwa sababu tunaita culture maraîchère, yani inakamata vizuri zaidi nafasi ya mare, tunaita ngambo ya tingitingi bwana. Sasa ile pilipili iko na avantage yayo wale ambao wanakuwa mbali na tingitingi, wale walipanda mbali na tingitingi. Wakati ya kipwa ile pilipili ina développer ye tunaita moyen ya résistance ku stress hydrique, namna ya kushinda ile nguvu ya kipwa, tunaweza sema vile. Mara mingi kipwa inapunguza kutoa mimea, lakini ile resistance inatokea na inaangusha majani yake, inaenda naangusha majani, muti inabakia tu inasimama na majani kidogo ya juu juu. Lakini wakati mvula itarudia tena, yote inarudisha mayani, na ile mayani yenyewe ilianguka nayo inageuka tena mboleo ndani ya shamba. Amena. Na waza projet nayo inapanga namna nyingine ya kusaidia watu hata ile wakati ya kipwa wapate kuvuna ile pilipili kwa kutumia njia ya arrosage ama kumwagia maji. Sawa vile alisema ni dawa, ndio tunaita kwa lugha ya Kifaransa usage yake inakuwa dawa, na alisema mganga ngali atafika kwa kufasiria namna ya gisi inaweza tunza. Mimi sitakuwa mrefu, na waza nimeshaonesha gisi ya kupanda pilipili, gisi ya kutayarisha udongo, gisi ya kuécarter, kutia distance fulani na fulani na kati ya miti. Nimeshasema gisi tutaipiganisha kupata mavuno kila wakati, na façon ya gisi itaendelea kuproduire kwetu, na waza nishaongea. Mengine ya kufuata tungali tutafika saa vile mkubwa amesema, kwa kufundisha watu zaidi Ya ile. Asante, tunawashukuru. Asante.
Zone de Fizi.
Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.